Karibu sana kwenye ujasiriamali siku ya leo msikilizaji, naenda kukuelekeza namna ya kufungasha sabuni yako ya magadi baada ya kuisha umeshaitengeneza, umeikata kama nilivyoelekeza katika video ambazo zimepita. Mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka LODNESS Enterprises, lakini nimekuandikia hicho kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira ambacho nimekuandikia vipimo, malighafi na procedure za utengenezaji hatua kwa hatua. Ukihitaji kupata nakala ya kitabu basi utanitext WhatsApp kupitia namba za 0783 500 971. Lakini pia kwa wewe ambao unahitaji kuingia katika madarasa yangu ya WhatsApp, utanitext afu nitakutumia utaratibu kwa njia ya WhatsApp. Kwa karibu sana. Kitabu kinapatikana katika format mbili, kuna PDF lakini pia kuna hard copy ambayo utatumia kwa njia ya basi. PDF tunajua kwamba inatumwa kwa njia ya simu au email number. Kwa karibuni sana. Subscribe, tuende pamoja kama unapenda ujasiriamali. Hatua ya kwanza msikilizaji, baada ya kuwa umekata miche yako, unapotaka kuipeleka sokoni lazima ufungashe katika package au carton. Na katoni yangu mimi ya magadi huwa nafungasha pisi 20. Yaani kimaanisha kwamba miche 20 inakamilisha katoni moja. Kwa hiyo ninaipanga vizuri kama inavyoonekana. Baada ya kuwa nimeipanga, nachukua nailoni ambayo ni transparent, ambayo inaonyesha ndani. Miche ya magadi haitakiwi ifunikwe au haitakiwi iwe gizani. Inatakiwa ionekane kabisa ikiwa ndani ya box, kwa sababu kuna mara nyingi hii bidhaa huwa inatembea zaidi kulingana na decoration yake ilivyofanyika. Yaani ile namna ilivyorembwa au ilivyorembeshwa kwa yale magadi au ile color ya blue and white. Ndio maana inaitwa sabuni ya mawingu, kwa sababu kuna blue lakini pia kuna nyeupe kama alivyo mawingu vile vile. Kwa baada ya hapo utashikisha na gundi kidogo, huu upande unaotoa nje utoke hapo nje. Baada ya hapo unachukua tape. Yes, unachukua tape vizuri alafu unazungusha upande huu wa huku. Unachukua upande huu wa huku hivi unazungusha tape vizuri kabisa. Baada ya hapo unakata upande huu, unaleta na huu upande mwingine, unavuta, unanyosha nailoni vizuri. Yes, unafunga na huu upande mwingine. Kwa karibuni sana kwenye ujasiriamali. Kwa wewe ambao unapenda kuzalisha bidhaa mbalimbali, sio lazima iwe sabuni ya magadi. Kuna madarasa na kuna ofa ya mwisho wa mwaka ambayo nimeiandaa kwa ajili ya wewe ambao unapenda kujifunza ujasiriamali. Na kitabu changu nimekiandika katika mtiririko mzuri ambao utakusaidia wewe kama ni mzalishaji ambao unaanza au ulishafika hatua fulani. Kitabu changu kinaweza kawa ni mwongozo mzuri sana kwako. Kwa karibu jipatie nakala hii ili uendelee kujifunza. Na kama unavyoona msikilizaji, mimi nazalisha na kuna bidhaa zingine hapo kwenye shelf zinaonekana. Yes, kuna bidhaa mbalimbali ziko nyingi sana, na kuna sticker hapo mezani za sabuni ya maji, kuna tiles cleaner, kuna window cleaner, kuna sofa cleaner. Hizo zote ni bidhaa ambazo nazalisha. Lakini karibu sana tujifunze pamoja. Kama unapenda sana ujasiriamali, basi karibu utanitext WhatsApp, nitakutumia utaratibu. Zeni tutakuwa tunajifunza masomo mbalimbali ambayo yatatupa tija ya sisi kujiajiri na kuzalisha bidhaa mbalimbali za kijasiriamali. Kwa karibu sana, ujasiriamali ni ajira. Kwa wewe ambaye hauna cha kufanya, naweza nikakushauri fanya ujasiriamali, utakusaidia katika vipengele vingi na inaweza ikawa ni ajira. Hata kwa wewe ambaye una ajira tayari, unaweza ukafanya ujasiriamali kwa ajili ya kujipatia kipato chako cha ziada. Karibu sana, mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka LODNESS Enterprises. Kazi yangu kubwa ni kukuletea makala mbalimbali za ujasiriamali. Katoni yetu imekamilika kama inavyoonekana, imependeza. Hapa iko tayari katika kupeleka sokoni au kupeleka store. Kwa karibuni sana tujifunze ujasiriamali huu.